Kwa kweli Njira sio kila kitu. Lakini ni mtu ambaye anapambana. Nikizingatia wasanii wa Malindi, yeye ni mpambanaji sana. So ana nafasi na pia mwingine aje ajiite Mr. Chakama, mimi sina shida. Mwingine aje ajiite Mr. Kwachocha, haina tatizo. Ni majina ambayo mtu anaweza jipea. Lakini kiuhalisia Malindi imetengenezwa hata kabla yeye kuja. Mwezi wenyewe ni mwezi wa mapenzi, so siwezi toka nje ya mada. Yeah.
Lazima uwe kwa mapenzi.
Niwe pale, ni stick pale. Pale pale kwenye mapenzi, yeah.
Amazing.
Hamna kitu, hamna talent, hamna, yani unakuta sasa mtu na hao ndio wako front line and sipendi kulaumu mtu lakini watu wanasema kuna ile kitu inasemekana kwamba it's not about talent, eh? Lakini pia what are you producing? Naelewa. Are you sure if your music is placed out there to compete with other music that is out there, do you think it can do really good? You know, sometimes you need to close yourself in a room, then ask yourself, am I really doing good? And if you get the answer, now start doing things right. Yeah.
Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana, siku nyingine safi kabisa, siku nyingine fresh kabisa bana, ndani ya Shampuz Show. Na kama kawaida bana, tunakwambia tunakuletea mastori kibao sana. By the way, leo ni siku nyingine muhimu sana. So kwetu tu bali bana, by the way, kwa one of an amazing friend by the way. Kabla tujaanza, ni mtu ambaye mimi wakati naanza hii Shampuz Media ama Shampuz Show, mambo na mastori kibao, ndo mtu wa kwanza kupiga interview na yeye. Ndo mtu wa kwanza namtafuta tukapiga interview na yeye, lakini safari imekuwa blessing sana, na siku ya leo ni siku yake special, siku ambayo anasherehekea bana, siku ya kuzaliwa bana, Swanky OTR. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Happy birthday bro.
Thank you so much, bro.
Mwanzo mimi nakupa maua yangu, unajua kila siku nakwambia, siku wakati unaanza Shampuz Media ni miaka kadhaa by the way, na nakumbuka siku ya kwanza bwana, na mtu wa kwanza by the way, kwa kila kitu unapoanza by the way, ukiangalia kama kitu kimeenda sana ujue ilikuwa na blessing, na wewe ndio ulikuwa wa kwanza wakati unaanza interview. So mimi nakupa maua yako na happy birthday bro. Uko poa?
Nashukuru kabisa, Mungu anasaidia.
Wajisikiaje mwanzo, wajisikiaje kutuona hapa sisi tunakuja? Tulianza na wewe na unatuona hapa. Mwanzo wajisikiaje?
Mimi nimefurahi nyinyi kama familia yangu yani. Najivunia kuwa na nyinyi around me. Yeah, ni blessing.
Okay, pia sisi ni shukrani sana pia kutualika. And mwaka umeingia, tumeona mwaka umeingia, happy birthday, ma status kibao, watu wengi bana, post nyingi. Unazireply kweli?
Na reply. Sema inachukua muda tu lakini na reply kwa sababu wote wale ni watu ambao wangetamani kuniwish na wameniwish, wengine wamenipigia masimu, M-Pesa. Yani mimi nashukuru sana. Yani inafanya unajiona at least yani kuna watu wanakuvalue kwa hii world ambao ni kitu cha msingi sana.
Okay, unahisi vipi? Najua pia kuna wengine pia hata hutaona kwa sababu watu wako wengi, kuna ma contact list zangu za marafiki. Lakini poa sana by the way, mwaka umeisha by the way. Kabla tujaingia huu mwaka mpya tayari, mwaka ambao umeisha ambao ni mzee, ni kitu gani ambao labda ulihitimisha ama unajivunia pia na huo mwaka ambao umeisha wakati tunaingia huu mwingine?
Mwaka ulioisha kwanza najivunia kwamba nimeweza kuachieve vitu vingi sana. Na ni kitu ambacho I'm so proud of. Yeah. I would like to mention ABCD things that I happened to do last year. But actually napenda kuziweka kwa mabano, yeah, lakini nashukuru sana.
Ni nyingi.
Achievements ni mingi.
Okay, huu mwaka pia by the way tumeingia mwaka mpya najua, na kila mtu akiingia mwaka mpya lazima ana resolution tayari na siku na mipango na nini. Kuna watu wanasema bana, huu mwaka ukifika nitafanya hivi na hivi na hivi. By the way tuko mwaka mpya tayari tushaingia bana. Swanky, unajipanga vipi ama ni mpango gani ambao uko nao wewe?
And kujiongeza, kila mwanadamu anapenda kujiona anatengeneza, anapiga hatua. So kila mtu duniani anataka kufanya bora kuliko jana. So ni bidii na kusali sana na kuishi vizuri na watu, afu kustick to the script.
Okay, unadhani ni kitu gani ambao umefanyia watu mpaka watu wanakusherehekea hii siku ya leo? Labda umewahonga ama ni kitu gani ambao umefanya kinafanya bana watu wanakusherehekea kila upande bana?
Nadhani ni kuishi vizuri na watu, yeah, na kuwa na utu yani. Just be there for people. Yeah. And the service I offer to the community, to the society in general. Yeah.
Okay, by the way, Swanky unafanya photography na unafanya music na unafanya vitu vingi sana. Unafanya ushauri kwa music and all that by the way. Na hongera kwa hiyo by the way. Huu mwaka tumepiga, tumeingia. Last year ulitukausha sana by the way, tukiingia upande wa music by the way. Upande wa muziki ulitukausha sana. Ulikuwa unatupatia mapicha makali makali, lakini muziki ukatubania.
Nadhani ni mpango tu ambao mimi mwenyewe niliutengeneza hivyo. Na pia mwaka jana nilikuwa na vitu vingi sana kwenye meza yangu na nilibidi nivihandle kwanza kabla nijigawanye mara hizo zote. Nafikiri singeweza kumudu kujigawanya gawanya. Yeah.
So, labda huu mwaka labda tunatarajia Swanky atupatie ngoma kwa sababu kila siku unatulambisha tu, unatuandikia pale kwamba kuna kitu kipya kinakuja, kuna vitu vinakuja tu unatuweka weka hivi, lakini bado unatuweka na njaa sana bana. Huu mwaka
Watu wawe makini sana na social media zangu kwa sababu siku yangu ya kuzaliwa nasherekea. So raha zimezidi sana, najisikia niwapatie moja mbili pale. Kwa hivyo wakae wachungulie, kutakuwa na kitu
kwa hivyo tutarajie kuweza kuwa na maajabu fulani leo leo tayari.
leo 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 leo.
Okay, wow, amazing sana. Kwa hivyo bana, inabidi tunakaa mkao wa kula, kuna kitu kipya kinakuja. Najua tumekuwa na njaa sana. Labda ni collab, ni single ama ni kitu, ni ngoma aina gani?
Nawapatia Swanky kwanza.
Swanky peke yake.
Wamemiss.
Miss by the way, labda ni ngoma unaimbia mtu, ni ya kimapenzi ama nini? Najua tunajua Swanky, ngoma nyingi sana za Swanky by the way, za mapenzi mapenzi hivi.
Mwezi wenyewe ni mwezi wa mapenzi, so siwezi toka nje ya mada. Yeah.
Kwa hivyo lazima uwe kwa mapenzi.
Niwe pale, ni stick pale.
Okay.
Pale pale kwenye mapenzi, yeah.
Amazing sana. By the way, music, tukikaa bado kwa music, by the way, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikihappen sana kutoka last year. Ukiangalia kumekuwa na mabadiliko mengi sana ya mziki sana. Ukiangalia mziki wa Tanzania na Nigeria, mara mingi wamekuwa wakivuma sana, mpaka show nyingi wasanii wa kutoka Tanzania, Nigeria wamekuwa wakiingia sana huku Kenya sana. Unadhani music industry ya Kenya iko vipi? Unaionaje industry ya music ya Kenya? Ama ukilinganisha hizo zote tatu.
Bro, mziki, mimi binafsi naweza kuambia kwamba mziki sio kitu, it's not a walk in the park, si kitu rahisi. Mziki unahitaji vitu vingi sana, kuanzia strategy, kuanzia the content you're producing. Forget about talent. I mean what you're going to produce. Yeah, so kwa sababu dunia sasa hivi ni digital world. So mi nadhani like sasa hivi Kenya haijafanya vizuri sana. You know, I'm just being honest. Eh? Yeah, if I'd compare Kenya to Nigeria and Tanzania, I would say Kenya has not done that really good because if I watu wa nje kule wame commercialize music. Wame commercialize music, mziki ukitoka hela. Lakini kwetu miziki ya kwetu sio kwamba haina hela, lakini haiko serious kama vile wenzetu wanaiweka. Na ni kwa sababu wenzetu wamejipanga, wamejipanga. Msanii ni package. Na msanii ni package, kuna mtu akukufanyia hivyo, kukufanyia hivyo, kukufanyia hivi.
Sio msanii ni kujipanga, ni package fulani.
Kwa hiyo huku basi wewe unakuwa bahari, wewe ndio bahari unaogelea, wewe ndio mwenye uongo ngumu. Lazima ujipange.
Okay, mwaka mpya tukiingia huu mwaka kulikuwa kuna event ambayo ilifanyika hapa by the way ya wasanii wa Kilifi. Walifanyia wasanii wa Kilifi, ila hiyo siku kulikuwa na show mbili. Kuna show ilikuwa inafanyika Kilifi Town na kuna fanya ambayo ilikuwa inafanyika hapa Malindi. Kukawa kuna mvutano mvutano kwamba mimi wasanii wa yani kukawa na mvutano mvutano wa wasanii hapa, na uliona kwenye mitandao ya kijamii. Kukawa kuna ubinafsi ubinafsi kwamba mimi sitaenda kule kwa sababu kule kuna hawa watu, mimi nitaenda kule kwa sababu ya hiki. Unadhani inaonyesha picha nzuri sisi kwa wasanii ambao bado tuko kaunti moja, lakini bado kuna jamaa wanapigana pigana?
Musicians from Coast, I wouldn't want really go straight to the point of blaming them, but tunakaa confused, eh? Tunakaa confused. Ni kama tujajua exactly what tuna need kwa industry. Ndio maana unakuta tunavutana hapa, tunavutana pale. Mi niko na wazo yani. Unajua hata wewe ukijifungia ndani ya nyumba peke yako yani, wewe kama msanii unajijua mazee, lakini mi siwezi. Unacheki kwa sababu unajipima na content ziko pale nje. So kuna wengine unakuta wana push vitu unajua kabisa hii haiendi, unaona? So reality iko pale, but people don't want to face it.
Yaani ana push lakini haiendi.
Hamna kitu, hamna talent, hamna, yani unakuta sasa mtu na hao ndio wako frontline and sipendi kulaumu mtu, lakini watu wanasema kuna ile kitu inasemekana kwamba it's not about talent, eh? Lakini pia what are you producing? Naelewa. Are you sure if your music is placed out there to compete with other music that is out there, do you think it can do really good? You know, sometimes you need to close yourself in a room, then ask yourself, am I really doing good? And if you get the answer, now start doing things right. Yeah. Ukijua kabisa mimi sifanyi vizuri na najua kabisa mimi si wewe kaje member.
Okay. Akaja member. Kali sana bana. By the way, kuna mtu ambaye nataka uniambie. Kuna jamaa ambaye anajua rafiki yako kama kuna wasanii ambao nataka unipatie maneno mawili kuwahusu. Wawili wawili, wewe unawachukuliaje na aina gani? Kuna mmoja, tunaanza na Njita. Njita anajiita Mr. Malindi. Mwanzo wewe unampa hiyo kura? Sababu mara mingi anajiita Malindi, lakini mara mingi kuna time kuna watu wanasema hapana, hafai kuitwa Mr.
Kwamba yeye
Malindi, hafai mara nini nini na nini. Wewe kama wewe Swanky umekuwa kwenye game na unaona, wewe unaichukuliaje?
Sasa ule Mr. Malindi ni ujaji kulingana na kazi anayoifanya ama ni ujaji vipi kiukubwa? Nipatie wewe mwongozo.
Wewe utampa yani, kwa sababu yeye amesema yeye ni Mr. Malindi, yani yeye ndo kila kitu, ni kama yeye ndo rais fulani.
Kwa kweli Njira sio kila kitu. Lakini ni mtu ambaye anapambana. Nikizingatia wasanii wa Malindi, yeye ni mpambanaji sana. So ana nafasi, na pia mwingine aje ajiite Mr. Chakama, mimi sina shida. Mwingine aje ajiite Mr. Kwachocha, haina tatizo. Ni majina ambayo mtu anaweza jipea. Lakini kiuhalisia Malindi imetengenezwa hata kabla yeye kuja. Kwa hivyo akisema yeye ni Mr. Malindi ni jina kwa sababu ana mdomo wa kutamka na nafasi anaweza itumia kujiita hivyo, lakini wapo waliopambania game ya Malindi hata kumliko yeye.
Napenda sana. Kuna Pokomo Princess.
Pokomo Princess. Nimzungumzie vipi? Yaani niseme kitu kimoja,
Unamjua na ni msanii wa aina gani kulingana na wewe?
anapambana, anasukuma sana, anawekeza hela nyingi kwenye mziki. Sidhani kama ana uhakika kama hela inaweza ikarudi anyway, lakini anapambana.
Ila anawekeza sana.
Anawekeza hela nyingi sana huyo dada.
Kuna Beka the Boy.
Beka the Boy, Beka the Boy. Beka nadhani ana uwezo, potential ya muziki ako nayo. Sasa sijui nizungumzie his potential. Yeah.
Okay, amazing sana by the way. Kwenye mtandao pia wa kijamii nimekuwa nikiangalia nikifuatilia David Mafishi, unamjua mtangazaji wa Jahazi na huu msanii anaitwa Isaya Bozo. Wamekuwa wakitukanana sana kwa mtandao. Mafishi akimwambia Isaya Bozo aachane tu na mziki, aende akalime. Lakini pia kama hataki kulima ana nafasi za security kule Dubai anaweza mkanga. Yaani lakini aache mziki hawezi kabisa. Na kumekuwa na komenti nyingi sana, watu wamekuwa wakisema kwamba bana yeye hafai, Mafishi hafai kuwa akimwingilia msanii kwa sababu yeye ndio kipaumbele kwenye kukuza talanta nini na nini. Kumekuwa vitu na kama hivyo bana, na watu wamezungumza sana. Wewe vita kama hivyo unavichukuliaje baina ya presenter na msanii kimwambia kwamba inabidi aache kuimba? Unadhani ni kiki, lakini pia kama na kiki unachukuliaje?
Mafishi ni stakeholder mkubwa kwa mziki wa Malindi tuseme. Ni mtu ambaye ana mchango kwa industry, na ninavyofahamu mimi Mafishi hawezi zungumza kauli kama hizo. So ina maana kwamba hapa kuna jambo liko fiche kidogo.
Inaweza kuwa ni mziki unakuja.
Kwa maneno yangu ni kazi inakuja. Kwa sababu namjua Mafishi. Mafishi hata mtu kama anaimba ng'aa, hayana uwezo wa kumwambia hivyo. Najua namfahamu Mafishi ndani na nje. Mafishi cannot speak that. I'm sure that's a strategy for a new content. I don't know if it's music, if it's movie, because I've seen them in movie. I've seen Isaya Bozo in some content creating, some content of visual content, and I've seen Isaya Bozo on music. So let's expect any of the two.
Kwenye last interview ambayo nilipiga naye Swanky, ulisema wasanii wa Malindi wanapenda kuongea sana lakini hawasikizi. Saizi muda wamebadilika.
So unasikia kila mtu ni mkali Malindi. Na ukweli unajiweka huru kabisa kwamba huyu ana uwezo kuliko huyu, huyu ana uwezo kuliko huyu. Lakini kila mtu ukimuuliza anakuambia mimi superstar bro. Lakini bro, acha nikwambie kitu cha uhalisia kabisa. Na ufahamu mziki sana mimi. Mimi naufahamu mziki, nimeketi na watu wamefanya vizuri katika mziki wengi sana, ambayo na kulingana pia na kazi yangu nimeketi na wale wasanii wakubwa ambao watu wanawatizama hapa East Africa. So nina ufahamu mwingi sana kupitia mziki. So me if I tell you like ni vile kauli yangu inaweza ikachukuliwa so personal kwa some of the artists, eh? Na mimi najua mziki ni kazi kama kazi nyingine, singependa kutia kauli yangu kwenye kazi ile ya mwenzangu ambayo najua pia yeye labda kesho anatarajia kupata riski.
Ila huwezi sema, lakini ungesema tu waichukulie bora wewe unaisema ina positive way.
I'm just speaking it on a positive way because I know music is business like any other business, and I'm sure people are trying to put in work so that they can get something at the end of the day. So I wouldn't want to put my words on someone's work. Naweza maneno yangu yakaishusha kazi ya mtu au yakaijiongeza kazi ya mtu. So sitaki, siwezi jua kama nikiweka kauli yangu kwa kazi ya mtu inaweza ikaishukisha chini ama ikaiongeza. Siwezi jua.
Okay, ila kuna jamaa tulipiga pia na interview akawa ananiambia kuna wasanii wengi sana wanaimba lakini hamna noma.
Hello? Ndio kwenye maboti hapa.
Anaongea na simu, anaongea na usikate simu, anaongea simu na anaongea na bosi fulani hapa. Naona anaongea na sijui kama ni Willy Tuva anamuona. Inakuwaje bro, lakini naona kama unapigwa na Willy Tuva. By the way, vipi kazi na mambo mseto vipi?
Kawaida kama kawa tunachapa kazi mpaka leo. Yeah.
By the way, how so far imekuwaje, safari imekuwaje na experience imekuwaje?
Nashukuru sana, ni platform ambayo kijana yoyote mpambanaji angetamani kuwa nayo. So mimi najivunia sana na namshukuru kwa sababu Wapo wengi wenye uwezo kama wangu, lakini nikaonekana mimi, so alhamdulillah.
Okay. Bana, kabla tujafunga kwa sababu unaona time na mambo mengi sana. Bana, huu mwaka umetuambia kuna vitu vinakuja vingi sana, lakini mashabiki wako pia upande wa mziki, upande wa kazi, unajua uko kwingi sana pia. Unawaambiaje Swanky Otr na pia tukikwambia happy birthday, na wale pia wamekuishi unawaambiaje?
Mimi napenda kuwashukuru sana kwa sababu siku hii ni siku ya kipekee sana kwangu. Ni siku ambayo nazaliwa, so it's one of the most respectful day of my life, ha? Kuja duniani. So ningependa kuwashukuru sana kwa wale waliochukua muda wao kuniwish, na sina cha kuwalipa isipokuwa kuwaombea dua na wao waweze kuishi sana hapa duniani. Na sio kuishi sana tu, kuishi maisha ya mafanikio. Na mashabiki wangu wa muziki, mimi kitu kimoja naweza kwambia, naweza nyamaza miaka hata 7 ama hata 100, lakini kuna kitu hakiwezi potea kinaitwa talent. So mniombee kwa sababu industry ni ngumu, ina maneno mengi, ina ugomvi mwingi, ina vita vingi, wengine wanarogaga, wengine wana... Sitaki kusema sana, lakini dua zenu zitaweza kutusaidia kujiongea mbele. Alafu sisi watu sisi ujue mwanangu tunapambana, huo muziki unatulipa hata bila kuuza. Kwa hivyo wewe tumia tu hiyo kauli kwamba mimi I'm living music, naishi muziki kwa sababu hata kazi ninayofanya nimeipata kupitia muziki. So alhamdulillah, muziki na unanilipa indirect, sio kuuza product ya muziki ndio kupata hela, hapana. Lakini muziki ilikuwa kama funguo ya kuingia offices fulani na as in majumba fulani ambayo yamejaribu kubadilisha maisha yangu.
Au sio?
Mimi
Napenda sana. Swali moja la mwisho sana bana, kuna upcoming sana wengi sana by the way, na wewe Swanky unawaona, unaangalia wanafanya mziki. Nataka uniambie upcoming kama wawili watatu ama mmoja hivi ambao unaona bana wanakuja vizuri na wakikuzwa bana wanaweza kuwa watu wazuri baadaye.
upcoming. Mimi hata sitaki kuwaita upcoming kwa sababu mi bro, if I tell you someone, nikikwambia mtu fulani yuko vizuri, yupo vizuri. Naweza mzungumzia Kenoveti, pure talent. Naweza mzungumzia Saidi Said, pure talent. Naweza mzungumzia Mike Monster, pure talent. Naweza mzungumzia nimzungumzie nani? Nimzungumzie Clever, talented. Naweza mzungumzia, yani mimi nikikwambia mtu fulani yupo vizuri, yupo vizuri. Yeah. Wapo wengi sana na nawaombea sana na naomba wasiweze ku give up kabisa. Mwangaza unakuja, haujui ni leo au kesho. Pambana. Ukiwa unaamini kwa kile unachokifanya, pambana. Weka juhudi na umuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ujue wengi wanakipambania. Kwa hivyo mbona upewe wewe? So unafaa uwe tofauti kidogo.
Lazima uwe tofauti.
Mimi anytime niliwaambia, anytime I'm ready to support anyone. Kifedha, ki idea na kimchango wa mziki, kumwambia basi hapa pita hapa na pale. Tunaweza kuwa tunaonekana wadogo, lakini heshima tunayopata pale nje ni kubwa sana. Ndio.
Napenda sana na bana, na hongera sana, all the best. Happy birthday man. All the best. Nashukuru sana, tunakutakia heri ya kuzaliwa bana, Team Shampuzy Media, na shukrani bana kwa muda wako man.
Thank you so much bro. Thank you so much and I wish you all the best as you do your work. Yeah.
Bana, amazing conversation, one of an amazing G by the way, Mr. Swanky Otr. Bana ametuambia mastori kibao sana, mambo mengi sana, lakini pia unachohitajika kufanya leo hii bana, kuna mambo mazuri yanakuja. Alafu kumbuka ni mwezi wa upendo, so kumaanisha kuna libanga fulani la upendo fulani bana. Shampuzy Media, alafu mega shout out to the behind the camera Esther Nyambu.